بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: البدع في الأعياد, uzushi katika Idi. Al-a'yad ni jamu ya Eidun. Anasema jambo la kwanza katika mambo yaliyozushwa katika siku hii, ziyaratul qubur, kuyazuru makaburi. Yaqulu rahimahullah: jarat al-'adatu ala ziyarati al-maqabir fi al-a'yad wala dalila ala takhsisiha bil-'eid. Anasema jarat al-'ada, imepita ada, ala ziyarati al-maqabir, kuyazuru na kuyatembelea makaburi, fil a'yad, katika Idi, wala dalila ala takhsisiha bil Eid, wala hakuna dalili juu ya kuifanyia takhsis ziara hizo katika Idi, yani ukafanya maalumu kwa ziara mpaka siku ya Idi kama wanaofanya baadhi ya watu, hasa hasa masufi. Wao hawafanyi ziara za kubur, ziyaratul qubur, isipokuwa katika siku za Eid. Jambo la pili, al-ikhtilaf, kuchanganyikana. Yakhtalitu ar-rijalu wan-nisa'u fil maqabir wal-a'yad, wanachanganyikana wanaume na wanawake katika makaburi siku ya Eid. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma taraktu fitnatan ba'di adarra ala ar-rijali min an-nisa, muttafaqun alayhi. Ma taraktu fitnatan, sijaacha fitna yoyote, ba'di, baada ya kuondoka kwangu, baada ya kufariki kwangu, hakuna fitna kubwa, adarra ala ar-rijali min an-nisa, ambayo ina madhara zaidi na ni hatari zaidi kwa wanaume kuliko wanawake. Wanawake ni fitna kubwa sana, na amesema kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haqqan, ni hatari sana. Kwa ikipatikana mchanganyiko, basi hiyo inakuwa ni hatari zaidi. Jambo jingine, qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an. Jaa an-nahyu an qira'atihi fil maqabir, imekuja makatazo kuisoma kwake hiyo Qur'an katika makaburi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu buyutakum maqabir, musiyafanye majumba yenu makaburi. Innal bayta alladhi yuqra'u fihi suratul baqara yanfiru minhu ash-shaytan, rawahu Muslim. La taj'alu buyutakum maqabir, musizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi. Innal bayta alladhi, hakika ile nyumba ambayo yuqra'u fihi suratul baqara, husomwa ndani yake nyumba hiyo suratul baqara, yanfiru minhu ash-shaytan, huondoka na kukimbia. Yanfiru ni ile kukimbia, anakimbia shaytan kutokana na nyumba hiyo. Rawahu Muslim. Kwa ina maana tunatakiwa tukithirishe kusoma zaidi suratul baqara katika majumba yetu. Usianze kutafuta watu kuja kufanya mazinguo, sijui nitaka nifunge nyumba, sijui kuna chupa tufukie chupa. Hapana, we mwenyewe ifunge nyumba yako kwa kusoma suratul baqara na kukithirisha kusoma suratul baqara. Alladhi yuqra'u fihi suratul baqara, anasema afwan, wa hinama waqafa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na wakati ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama ala qabri ahadi sahabati, juu ya kaburi ya mmoja katika masahaba, baada dafnihi, baada ya kumzika kwake sahaba huyo, qala li ashabihi, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba zake, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit. Istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu. Manake alistighfar tunamwambia Allahumma ighfir lahu warhamhu wasalu lahu tathbit, kisha muombeeni yeye qawli thabit. Kwa tunaambia Allahumma thabbithu bilqawli thabit.
Fa innahu al'ana yusal, kwa sababu hali na shani ilivyo sasa hivi anaulizwa, au fa innahu, hakika yeye, al'ana yusal, sasa hivi anaulizwa. Kwa takiwa tukithirishe kumwombea dua. Allah anasema yuthabbitu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Kwa ina maana takiwa tukithirishe kumwombea dua. Wa'allama ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ashabahu, na aliwafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake, idha dakhalu al-maqabir, pindi watakapoingia katika makaburi, an yaqulu, waseme assalamu alaykum ahla ad-diyar, amani iwe juu yenu enyi watu wa nyumba hizi, minal mu'minin wal muslimin, katika waumini na Waislamu. Wa inna insha Allah, na hakika yetu sisi akitaka Allah, bikum lalahiqun, kwenu nyinyi sisi tutakutana na nyinyi. As'alu Allah lana wa lakum al-afiya, ninaomba mimi kwa Allah na nyinyi ninaombea afya. Afya maana yake ai min al-adhab, Allah atupe afya kutokana na adhabu. Rawahu Muslim. Na hii ndio dua ambayo katika makaburi watakiwa kuisoma. Kwa kumalizia, anasema rahimahullah, ad-du'a al-mustajab, dua yenye kuitikiwa na kujibiwa haraka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma asaba abdan, hapatwi mja yoyote yule na hammun. Hammun yani kama mawazo, na haya yanakuwa yakunu mimma sayahsul, ni mawazo ambayo yatatokea, msongo wa mawazo. Wala huzn, wala hapatwi na huzuni. Huzuni wasema tayari ishatokezea, yani qad hasala pia wasema. Faqala, akasema hapatwi na vitu hivyo, Allahumma inni abduk, ewe Mola wangu mlezi, hakika yangu mimi wewe ni mtumwa wako au ni mja wako, wabnu abdik, pia ni mtoto wa mtumwa wako, wabnu ammatika, kadhalika mimi ni mtoto wa kijakazi wako. Nasiyati biyadik, utosi wangu uko katika mikono yako. Madhin fiya hukmuk, imepita kwangu mimi hukumu yako. Adlun fiya qadauk, adlun ni sawa kwangu mimi qadha yako, hukumu yako. As'aluka bikulli ismin huwa lak, ninakuomba ye Allah kwa kila jina ambalo ni lako. Sammaita bihi nafsak, umejiita jina hilo nafsi yako. Au anzaltahu fi kitabik, au umeliteremsha jina hilo katika kitabu chako. Au allamtahu ahadan min khalqik, au umemfundisha jina hilo yoyote katika viumbe vyako. Au istatharta bihi fi ilmi alghaib, au umelihifadhi jina hilo katika ilmu ya siri. Sawa. Au istatharta, au umelihifadhi bihi jina hilo fi ilmi alghaibi indak, katika ilmu ya siri indak, ambayo iko kwako. Au an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi, na kuomba Allah ujalie Qur'ani iwe rabia qalbi, ni raha, uchanuzi wa moyo wangu. Wa nura basari, pia hiyo Qur'an ni nuru na ni mwangaza wa macho yangu. Pia imekuja katika baadhi ya riwaya, wa nura sadri, hiyo Qur'an ni nuru ya kifua changu. Wa jalaa huzni, kadhalika hiyo Qur'an iwe ni utatuzi wa huzuni zangu, kwa sababu kama wakisema baadhi ya watu kuwa la huzna wal Qur'an yutla, la huzna yabqa wal Qur'an yutla, wanasema Arabu kuwa hakubaki huzuni yoyote katika moyo wa Muislamu wa kweli ahali ya kuwa Qur'ani inasoma. Ukisoma Qur'ani mawazo yote yanatoka, isipokuwa labda kama hujui maana yake. Lakini kama wajua maana yake, masonge ya mawazo, stress, humu zote za kidunia, ukisoma Qur'ani zaondoka. Wewe unamwaza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa la huzna yabqa wal Qur'an yutla, kwa wajalaa huzni wa dhahaba hammi, kadhalika jalia ya Allah wa dhahaba hammi, kuondoka au ni sababu ya kuondoka hammi, majonzi yangu, Wa ghammi, wasema pia ni majonzi, lakini yakunu mimma qad hasal, ni yale majonzi ambayo tayari yameshatokea. Mja hasomi maneno haya na kuomba maneno haya illa azhaba Allahu hammahu wa huznahu, isipokuwa Allah humuondoshea mtu huyo majonzi yake na huzni yake. Wa abdalahu makanahu farjan, na atambadilishia Allah sehemu yake kuwa ni farajan. Afwan, wa abdalahu makanahu farhan, atambadilishia yeye sehemu yake baada ya huzuni farhan, kuwa ni furaha. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, da'wati dhi nun idh da'a biha wa huwa fi batni al-hut. Da'wati dhi nun, dua na ulinganizi, dua ya yule Dhinnun. Dhinnun ni Yunus alayhi salam, Nabiullah Yunus alayhi salam. Dua ya Yunus alayhi salam ambaye ni Dhannun au Dhunnun, da'wati Dhinnun idh da'a biha, dua ambayo idh da'a biha, pale alipoiomba dua hiyo, wa huwa fi batni alhut, na hali ya kuwa yuko katika tumbo la chewa. Alhut ni chewa au kusema alhut samaki, yuko ndani ya tumbo la samaki. Nayo la ilaha illa ant subhanak, hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah subhanaka, kutakasika na makosa ni kwako. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika yangu mimi nilikuwa katika miongoni mwa wale wenye kujidhulumu nafsi zao. Lam yad'u biha rajulun muslimun, hatoiomba dua hiyo mtu Muislamu, fi shay'in, katika jambo lolote au katika kitu chochote, qattu, fi shay'in qattu, hataomba katika kitu chochote, qattu yani moja kwa moja, illa istajaba Allahu lahu, isipokuwa Allah atamuitikia mja huyo haja yake ile ambayo anaitaka. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha nazala bihi hammun au ghammun qala, ilikuwa idha nazala bihi, inaposhuka kwake yeye hammun, majonzi, au ghammun, ndio hayo mawazo, masongo ya mawazo. Qala, alikuwa akisema ya hayyu ya qayyum, ya hayyu, ewe uliokuwa hai, ya qayyum, ewe mwenye kuyasimamia mambo na nafsi yako na kusimamia nafsi za waja wako, birahmatik, kwa rehema zako, astaghith, nataka uokozi. Na hii ni dua na dhikra ambayo atakiwa asubuhi na jioni ilete, ya hayyu ya qayyum birahmatik astaghith aslih li sha'ni kullah, ya Rabbi, nitekelezee, nitengenezee mambo yangu yote, kwa sababu sisi ni madhaifu, bila Allah kutupa msaada wake hatuwezi. Anasema samia ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam rajulan, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mtu yakula akisema, Allahumma, ewe Mola wangu mlezi, inni as'aluka, hakika yangu mimi nakuomba wewe, bi anni ashhadu, kwa hakika yangu mimi nashuhudia, annaka anta Allah, kwa hakika wewe ni Allah, la ilaha illa anta, hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah, al-ahadu samad, aliye mmoja mwenye kukusudiwa, alladhi lam yalid wa lam yulad, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hana Allah mfano wa chochote au mfano wa yoyote. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu iko katika mikononi mwake, laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zam, kwa hakika amemuomba Allah kwa jina lake kubwa na tukufu, alladhi, jina ambalo idha du'iya bihi, pindi anapoombwa Allah kwa jina hilo, ajaba, huitikia dua hiyo, wa idha suila bihi a'ta, na pindi anapoombwa kwa ajili ya mtu apate kitu katika ulimwengu, basi anapoombwa kwa jina hilo a'ta, Allah hutoa, kumpa mja wake. Wa idha suila bihi a'ta, na pindi anapoombwa kwa jina hilo basi hutoa. Tayari hiyo ndio dua addu'a mustajab. Haihusiani na masuala ya siyam, lakini anamalizia na hizi dua muhimu inshallah. Jumamosi inshallah, yaumu sabt, tutakuja kuendelea na kumalizia kitabu. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.